Tufungue kipindi chetu kwa maombi. Tunakushukuru Mungu wetu, asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi na kwa jina la Yesu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mzuri, napenda kumkaribisha mchungaji. Karibu sana mchungaji, na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nimesimama kwa ajili ya kukaribisha wageni wameofika hapa katika siku ya leo ya ibada. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wageni msimame ili mtambulike.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Kalimanzira, nimetokea mtaa wa Kilimahewa kule. Asante.
Piga makofi kwa ajili ya wageni.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa majina yangu naitwa Mama Kibena.
Piga makofi kwa ajili ya wageni.
Nimekuja kusali mahali hapa. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tumepata wageni, tuwakaribishe. Tupige yale makofi matatu kwa ajili ya kuwakaribisha wageni. 1, 2, 3.
Wetu abariki pamoja nasi.
Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi, karibu kwa kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mzito naenda kulisikia neno la Mungu. Niombe Mama Steve umweke mikononi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya wakati huu, tunamweka mikononi mwako mtumishi wa Mungu anapoenda kunena, basi wewe Mungu kawe pamoja naye. Amina.
Karibu mchungaji, na Mungu akubariki. Jamani, makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Leo mhudumu wetu ni mama mchungaji. Piga makofi kanisa. Mama, karibu kwa ajili ya neno.
Bwana Yesu asifiwe wamama. Wamama. Wamama, nawakaribisha wote mliofanikiwa kufika kwenye ibada hii ya leo, kwani ni neema, maana wengine hawakufika. Amina. Tunapokuwa tunakusanyika hasa kwa ajili ya kufundishana habari ya safari ya kwenda mbinguni, lakini pia kujifunza ndoa zetu. Amina. Akina mama kwenye ndoa msifanye uzembe, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana. Unapofikia mahali unaona mimi na mchungaji wangu tunafika huu umri wa mvi, mjue tumepita mbali, lakini sana imekuwa msaada mkubwa kulisoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaangalia neno dogo kwa ufupi ambalo lipo kwenye Mithali 14. Amina. Mithali 14 anasema kwamba
Shoga ya mama sikuoni mtandaoni. Anasumbua kweli.
mwanamke mwenye
Mchungaji akaenda kuhubiria malisi.
hekima huijenga nyumba yake, lakini mwanamke mpumbavu huivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Amina wa mama. Hili ni neno la Mungu, sio la kwangu. Kazi kwako mama, unayejijua ndani unaishije na mume wako. Biblia imesema mpumbavu anaibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwenye hekima anaijenga.
Siyamaliza sasa, twende nyumbani.
Kwa hiyo wamama, ninachowatuma ni kwenda kuzijenga nyumba zenu kwa umakini, kwa kufuata maandiko. Amina wamama. Aliyesikia neno hili na Mungu ambariki. Amina.
Nachelewesha Bwana, shanichelewa dogo kwenda kujiuliza kwenye WhatsApp na neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Kila aliyesikia Mungu akubariki. Tusimame tufunge ibada yetu kwa maombi. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa sababu umekuwa pamoja nasi.
Mwende na amani ya Bwana.
Manjelekela, Manjelekela, naenda zangu kijiweni mara moja.
Beme wangu. Haya.
Oya masela ni aje? Zamida. Sasa hiyo hamna.